Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu popote ulipo. Ninakusalimia tena katika jina la Yesu aliye hai. Hongera kwa mwaka mpya huu ambao Bwana ametupa nafasi ya kukutana tena, hongera sana. Manake ni kwamba Mungu amekuamini tena, ndio maana ameruhusu endelee kuwepo. Kwa hiyo kama amekuamini, manake liko jukumu ambalo unapaswa kulifanya. Na leo kama nilivyoanza hapo nyuma kwa habari ya kueleza kuvaa silaha za Mungu, leo nitaenda kueleza silaha moja moja. Kwa hiyo naomba popote ulipo unapoitazama video hii, ni vema kama ungekuwa na daftari karibu yako ili uweze kuandika mambo ya msingi ambayo utayapata hapa. Lakini kama haujasubscribe katika channel hii, ni kuombe, naomba subscribe ili kila ninapotuma mafundisho hapa uweze kuyapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia uwashirikishe na wenzako wapate kujifunza mambo haya. Natamani kuona kwamba kanisa linazidi kujifunza, watu mnazidi kujifunza ili kwamba mwili wa Kristo uzidi kujengwa. Ninawapenda na ninawaombea. Mungu abariki sana. Nilielezea utangulizi kidogo kwa habari ya kuvaa silaha za Mungu. Na leo nataka tujifunze kwa silaha kadhaa ambazo kama muamini ambaye ni askari wa Yesu yupo vitani anapambana. Na nilishaeleza kwamba vita yetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Yaani tuna vita ambayo inaendelea katika ulimwengu wa roho, hata kama kwa macho hatuioni, lakini katika ulimwengu wa roho kuna vita ipo ambayo inatendeka. Sasa kama hiyo vita ipo na sisi ni miongoni mwa askari ambao tunashiriki kwenye hiyo vita, kwa hiyo ni lazima tuwe na silaha za Mungu, maana maandiko yanasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuziweza hila zote, mpate kuzipinga hila zote za nani? Za adui. Kwa hiyo kama ni hivyo basi, kumbe imetulazimu kuzivaa silaha, na nipo hapa kukusababisha ili uweze kuzijua hizo silaha ambazo inapaswa we kama muamini uzivae ili uweze kushinda katika vita iliyo mbele yako. Silaha ya kwanza kabisa ambayo kama muamini unapaswa kuivaa, silaha ambayo kama Mkristo unapaswa kuivaa ni silaha ya kumvaa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni silaha ambayo tunapaswa kuitumia sisi kama waamini, kama wapiganaji ambao tumetoka kule ambako tulikuwa tupo zamani, tumeingizwa kwenye ufalme wa Mungu. Tunapaswa kuivaa hiyo silaha. Jamani, haleluya. Sisi kama wapiganaji, sisi kama watu ambao Mungu ametuchagua, ametutoa tulikokuwa mateka wa adui, tulikokuwa mateka wa dhambi, ametuleta kwenye ufalme wake. Bado ile asili inaendelea kututafuta, bado yale mambo tulikuwa tunafanya zamani yanaendelea kututafuta. Hivyo hatuwezi kushinda, maana Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo unapokuwa na Roho Mtakatifu, maana yake ni kwamba Mungu anaingia ndani yako. Mungu anaanza kukaa ndani ya muamini. Mkristo aliyeokoka manake anatembea na Mungu, anaishi na Mungu, anafanya lolote na Mungu. Kwa hiyo unapomvaa Roho Mtakatifu, manake tayari ushindi uko mikononi mwako. Why? Yesu kabla hajaondoka alisema sitawache yatima, bali nitawaleteni msaidizi, nitamwomba Baba awape msaidizi. Lakini pia katika Luka 24 mstari wa 49 alisema nitamwomba Baba awapelekeni ile ahadi. Manake Roho Mtakatifu ni ahadi ya Baba kwetu, kwamba Mungu tangu miaka ile ya nyuma alikwisha kuahidi kwamba zipo nyakati ambazo ataachilia Roho wake Mtakatifu, ambaye huyo Roho Mtakatifu sasa atakuwa pamoja na waamini, atakaa pamoja nao, atawawezesha kufanya mambo mbalimbali, atawapigania, atawalinda, na maeneo mengi sana aliahidi kufanya hivyo. Kwa hiyo hata katika suala la vita pia Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu. Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu. Lakini pia ukisoma Yohana 16 mstari wa 13. Yohana 16 mstari wa 13 tunapata pia habari za Roho Mtakatifu pale. Yesu anasema hivi, Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli atawaongoza watie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, mambo yajayo atawapasha habari zake. Kwa hiyo hata kumbe, hata wakati ambapo kuna vita inaandaliwa huko pasipo sisi kujua, kwa sababu tuna Roho Mtakatifu ndani yetu, huyo Roho Mtakatifu atatupasha habari. Hata kama kuna hatari ilikuwa imeandaliwa mbele yetu, lakini kwa sababu tuna mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu, atatupasha habari kwamba hiyo njia unayoipita sio salama. Hilo gari unalotaka kulipanda sio salama. Huyo mtu unaenda kukutana naye sio salama, maana lengo lake ni kwamba tuweze kushinda. Maana tuko vitani na adui kila itwapo leo anajaribu kutunga mbinu mpya ili aweze kutuangusha, ili aweze kututoa kwenye kusudi. Sasa tunapokuwa na Roho Mtakatifu, tunapokuwa na mahusiano naye mazuri, tunapomshirikisha mipango yetu, tunapomwambia malengo tulionayo, Roho Mtakatifu anachokifanya anatupasha habari ya mambo yajayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Anatupasha habari ya mambo yajayo. Hata kwa habari ya silaha. Okay, adui amemtuma mtu ilikuwa aje akujaribu wewe, aje ashughulike na wewe, akutoe katika uwepo. Roho Mtakatifu anakufunulia kwamba hicho kinachoendelea ni hila za adui ziko ndani yake. Kwa hiyo wewe inakupasa kusimama imara, kunisikiliza mimi ninachokuambia, ili uweze kuzipinga hizo hila za adui ambazo zinataka kukutoa kwenye uwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni silaha ya kwanza ambayo wewe kama muamini unapaswa kuivaa, unapaswa kuwa nayo. Ndugu yangu, usiache silaha yoyote nyumbani. Tembea nazo, kwa maana haujui ni wakati gani mambo yatakapoharibiwa. Maana maandiko yanasema wakati wadhaniapo kwamba ni salama ndipo uharibifu utakapotokea. Kwa hiyo ninakuomba sana kwamba Roho Mtakatifu tembea naye popote. Yeye ambacho kinamuzi ni maisha ya dhambi. Kwa hiyo ishi maisha matakatifu, ishi maisha ya toba, ishi maisha ya utakaso nyakati zote, majira yote. Mwambie Roho Mtakatifu, natamani kuendelea kuwa na wewe, natamani kutembea na wewe, natamani kufanya yote na wewe, natamani niendelee kuishi na wewe. Usichoke kwamba yeye ni msaidizi wako. Lakini pia silaha ya pili ambayo Mkristo unapaswa kuwa nayo ni silaha ya kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha. Hili jambo watu wengi leo tumekuwa tunalidharau na kulipuuza, ni kwa sababu ya nyakati tulizonazo. Watu maarifa yameongezeka, watu teknolojia zimeongezeka. Kwa hiyo mtu hata kunena kwa lugha, kwa sababu kila anachokinena hakielewi, manake anaona hakuna umuhimu wa kufanya hivyo. Hapana, usifanye hivyo. Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya muamini anaachilia ishara nyingi na ishara mbalimbali. Na ishara mojawapo ambayo anaachilia ni ishara ya kunena kwa lugha. Ndugu yangu, unaponena kwa lugha hakuna mchawi, hakuna mganga, hakuna shetani wala pepo yoyote anaweza akaelewa. Kwa hiyo unaponena kwa lugha, kuna wakati wakuta mtu po unaomba, lakini Roho Mtakatifu anaachilia msukumo ndani yako. Unajikuta unanena kwa lugha, na sio kwamba unanena kana kwamba ni kawaida, bali unanena maneno ya mamlaka, maneno yaliyojaa nguvu za Mungu. Maanake kuna kitu ambacho yawezekana adui alikuwa na kiplani kukupelekea kwenye maisha yako, lakini kwa kuwa Roho Mtakatifu anatupasa mambo ya baadaye, unajikuta kwamba anaachilia msukumo. Wakati mwingine Roho Mtakatifu anakubadilishia lugha ili uweze kupambana vizuri katika ulimwengu wa roho, kwa sababu akikwambia katika lugha ya wazi, yamkini huyo mtu ambaye anakupangia we mipango mibaya ni rafiki yako, unamwamini, unampenda na kila siku unatamani uwe naye, lakini kumbe anakupangia mipango mibaya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anauchukua ufahamu wako, anaanza kuutumia Kuomba ili kwamba hizo njama zinazopangwa ziondoke. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kunena kwa lugha ni silaha ambayo Roho Mtakatifu anaiachilia ndani ya muamini ambaye yuko na Roho Mtakatifu, ana mahusiano mazuri naye. Kwa hiyo silaha hii inapotumiwa ni kama lugha za kijeshi. Yaani kwa sababu vita ambayo inaendelea, nimesema, kumbuka nimesema haipo katika ulimwengu wa mwili. Yaani hatushindani kwa mwili, tunashindana katika roho. Kwa hiyo kama hii vita ipo katika roho, maana ni kwamba inatubidi hata ongea yetu nene kiroho zaidi. Maana kuna tabia moja ambayo inaendelea sasa, ni kwamba ninatamani kile ninachokiomba niwe ninakielewa na niwe ninasikia ninachokiomba, lakini sio lazima. Mtu anaponena kwa lugha sio yeye anayezungumza, bali ni Roho Mtakatifu ambaye anazungumza. Sasa unapoona kwamba unaomba lakini unasukuma kunena kwa lugha, sikiliza, acha kujizuia. Wewe kubali kwamba ile connection ikubali, uanze kunena kwa lugha. Kuna vitu vingi vitaondoka. Kumbuka nyakati za Danieli. Nyakati za Danieli, Danieli alikuwa ameota ndoto. No. Kuna mfalme alikuwa ameona kiganja kinaandika ukutani. Mene, mene, tekeli na pelesi. Lakini ukija kwenye tafsiri ya maneno haya, anasema ufalme wako umepimwa na umeonekana umepungua, basi kutakuwa na 1, 2, 3. Lakini yale maneno ya kiroho yalikuwa tu mene, mene, pele, mene, mene, pelesi na tekeli. Unaona? Ni maneno machache lakini amebeba kitu kikubwa. Kumbe wakati mwingine tunaponena kwa lugha, unaweza ukanena kwa lugha dakika 5, lakini maombi yako yakawa na matokeo kuliko mtu aliyeomba masaa 5 kwa lugha ya kawaida. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hebu tamani Mungu aachilie kunena kwa lugha ndani yako. Maana ni ishara ya kuonesha kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Maadui hawawezi kuelewa kile unachozungumza unaponena kwa lugha. Hawezi wakaelewa hata siku moja. Maana hiyo ni lugha ambayo wewe unaongea na Mungu. Yaani ni kama lugha za kijeshi. Mimi kama ni jeshi moja na wewe ni jeshi lingine. Kuna lugha zinafahamika kwamba ni za kijeshi yote sawa, lakini kuna lugha za vikosi na vikosi. Kwamba okay, nikitaka risasi nitasema naomba kikombe hicho hapo juu. Kumbe nataka risasi. Kwa hiyo yule mwingine hawezi akaelewa kwamba amesema kikombe. Sasa kikombe katika vita kina uhusianaje? Lakini kumbe wewe umeomba nini? Risasi. Mwingine kumbe nataka nini? Nataka bomu. Atasema ninaomba andazi hapo juu. Ni nini? Ni wewe kwa kuwa haujaelewa na haujajifunza utafikiri ni andazi, lakini kumbe mwenzako anasema naomba bomu hilo hapo juu nirushe kule. Kwa hiyo kunena kwa lugha ni silaha ambayo Mkristo unapaswa kuwa nayo. Natamani kila itwapo leo uwe ni mtu wa kunena kwa lugha. Katika eneo hili, yani Roho Mtakatifu anaachilia maneno ya mamlaka ambayo muamini anayatamka. Anaachilia maneno, acha kukalili kunena, nena kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu utaona matokeo. Kunena kwa lugha kunaimarisha imani zetu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kunena kwa lugha kunaimarisha imani zetu. Na silaha nyingine ambayo sisi kama Wakristo tunapaswa kuivaa ni silaha ya maombi. Ni silaha ya maombi. Maombi ni kitu ambacho tunapaswa kukivaa sisi kama watumishi wa Mungu, kama watoto wa Mungu tunapaswa kuwa na maombi. Maombi ni silaha ya tatu ambayo natamani ujifunze leo. Maandiko yanasema katika Zaburi kwamba mbingu ni ya Bwana, lakini nchi amewapa wanadamu. Na Mungu hawezi akavunja utaratibu wake ambao amejiwekea.
Mungu hawezi akavuruga utaratibu wake ambao amejiwekea. Mbingu ni ya Mungu, bali nchi amewapa wanadamu. Manake mambo yanayoendelea mbinguni ni ya Mungu mwenyewe, yanayoendelea duniani ni ya mwanadamu. Sasa basi, vita vinavyotokea, vinavyotuhusu wanadamu, Mungu hawezi akaingilia mpaka tutakapomruhusu aingilie. Na tutamruhusuje? Tutamruhusu kwa njia ya maombi. Bwana asifiwe sana. Maombi ni ufunguo wa kuruhusu utendaji wa Mungu katika maisha yetu. Tunapoomba, manake tunamruhusu Mungu aingilie maisha yetu. Lakini tusipoomba, yani sikiliza, ni kama vile umekuta kuna ndugu wawili wanaogombana. Hao ndugu wawili wanaogombana, yani yule atakayekuwa ameshindwa ni lazima apige kelele, nakufa, nisaidieni, nisaidieni, nakufa, ndo tutakapoenda kumsaidia. Lakini kama hajalia, hajahitaji msaada, hatutaenda. Maana tutakapoenda tutaonekana kwamba sisi ndo tulikuwa chanzo cha ugomvi wao. Kwa hiyo hata Mungu anapoona hivyo kwamba wewe unakazana tu, unapambana mwenyewe tu, hata kumshirikisha Mungu kwamba Mungu, hapa nimeshindwa, naomba unisaidie, anaona hauna muda huo, maana yake kwamba Mungu atakaa pembeni aone mwisho wako ni upi. Kwa hiyo maombi ni ufunguo unaoruhusu utendaji wa Mungu kwenye maisha yetu. Maombi ni silaha kuu na ya muhimu kwa kila mpambanaji. Maombi ni silaha kuu na ya muhimu kwa kila mpambanaji. Ewe mpambanaji, ewe Mkristo, ewe muamini, maombi ni silaha kuu ambayo unapaswa kuivaa wakati wote. Asubuhi omba, mchana omba, usiku omba, majira yote omba. Maana kadri unavyozidi kuomba ndivyo Mungu anavyozidi kujishughulisha na maisha yako. Na at the moment utakapo stop kuomba ndipo wakati ambapo Mungu sasa anaanza kukaa mbali na wewe. Manake unapoomba, manake kwamba unamtegemea yule unayemuomba. Kwa hiyo unapozidi kuomba, manake kwamba unaonyesha kwamba unamtegemea Mungu, unategemea utendaji wake, unamtegemea Mungu kwamba afanye kitu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna andiko moja katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20. Naomba tusome mstari wa 12. Hapa ni maombi ambayo Mfalme Yehoshafati alikuwa anaomba. Utaisoma 20 yote. Mambo ya Nyakati wa Pili mstari wa 20, mimi nitasoma tu mstari wa 12. Anasema, E Mungu wetu, je, hatutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yanatazama kwako. Yaani kuna wakati, yani si kwamba tu muda ambao hauwezi ndo muombe, hapana, hata muda unaoweza omba pia. Sasa hapa tunaona kwamba Mfalme Yehoshafati ilifika tu anaona kwamba sasa wao kama wao hawawezi. Kwa hiyo alichokifanya ni kumwambia Mungu kwamba Mungu, tuko hapa, tuko mbele ya jeshi kubwa hili, hatuwezi kupigana nao. Tunaomba, hatuna msaada zaidi yako, tunakutegemea wewe tu. Macho yetu yanakutazama wewe. Hatutazami silaha tulizonazo, hatutazami wingi wa jeshi letu, tunakutazama wewe tu. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana katika suala la maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoomba Mungu anazidi kukaribia kwenye maisha yetu. Tunapoomba mbingu zinazidi kushuka. Tunapoomba mbingu zinashuka. Tunapoomba mbingu zinashuka. Mwisho wa siku tutazikuta kwamba tupo katika uwepo wa Bwana muda wote na nyakati zote. Mungu akubariki sana, washirikishe na wenzako, lakini pia fuatilia sehemu yake ya tatu inaendelea, sehemu ya pili kuvaa silaha. Mungu akubariki sana.